Marehemu Bishop Dr. Moses Kulola alitabiri ujio wa Bwana. Je, ameshakuja tayari? Imeandaliwa na Mwalimu Isaya Benson Mwakilembe na kusomwa nami Richard Shia, The Rich Voice. Nchi ya Tanzania imepita katika nyakati tofauti tofauti kiroho mpaka hapa tulipo sasa. Kuna wakati wa giza, wakati wa wokovu na wakati wa urejesho wa mamlaka. Kuna nyakati mbili zijazo ambazo moja ni utukufu wa kanisa na mbili ni unyakuo wa kanisa. Kipindi cha kwanza cha giza kiliwalazimu watu kuabudu miungu mbalimbali ikiwemo ibada za matambiko, pia na kuabudu mizimu, kusali kwenye miti mikubwa, watu wakiomba mvua kwenye mizimu ya mababu. Swala hili ndilo lililopelekea kuja kwa uamsho wa wokovu nchini Tanzania baada ya kugundua kuwa watu hawamwabudu Mungu wa kweli, Mungu muumba mbingu na nchi. Hapa kwenye kuhubiri kuhusiana na wokovu ndio ulimleta mhubiri mahiri na machachari aliyewekeza maisha yake yote kwa injili ya wokovu, ambaye ni marehemu Bishop Dr. Moses Kulola pamoja na wahubiri wengine. Moses Kulola alizaliwa mwezi Juni mwaka 1928 katika familia ya watoto 10, watano kati yao wakiwa bado hai mwaka 2013. Alimuoa Elizabeth na kuzaa naye watoto 10 ambao 7 walikuwa bado hai alipofariki. Alifanya kazi katika kanisa la TAG tangu mwaka 1966 mpaka 1991 ambapo aliamua kuanzisha kanisa la Evangelistic Assembly God EAGT ambalo lilifanikiwa kukua kwa kasi kubwa katika nchi za Tanzania, Zambia, Malawi na kwa ujumla lina makanisa yapatayo 4,000 yakiwemo makubwa na madogo. Askofu msaidizi wake alikuwa ni Asumwisye Mwaisabila. Kwenye huu wakati wa pili, yani ya wokovu, ndipo ambapo marehemu Bishop Dr. Kulola alikuwa akihubiri kuhusiana na kuja kwa Bwana wetu Yesu Kristo, huku akiwaambia watu tubuni. Swali ni je, tangu ameanza kuhubiri kuhusiana na ujio wa Yesu Kristo, je, alishakuja? Hebu fuatana nami katika ufafanuzi huu kujua ukweli wote. Kwanza, neno toba au kutubu maana yake ni kugeuka na kuacha njia uliyokuwa unaiendea mwanzo. Sio ile maana ya wapendwa wengi wanayozani kwamba kutubu ni kujuta. Kama ingekuwa kutubu ni kujuta, basi kati ya mwanadamu na Mungu, basi Mungu ndiye aliyewahi kutubu zaidi, kwa sababu alipoiangamiza dunia kwa maji wakati wa Nuhu, Mungu alijuta kwa sababu alimuumba mwanadamu. Lakini pia wakati wa Nabii Samuel alipompaka mafuta mfalme Sauli, alijuta kwa nini alimtawaza Sauli kuwa mfalme, kwa sababu haendi kama Mungu alivyomwagiza. Hivyo kutubu ni kugeuka kuacha njia ya mwanzo uliokuwa unaiendea mwanzo. Kimsingi ni kwamba mzee wetu Moses Kulola alipokuwa anahubiri kuhusiana na toba, alikuwa na utabiri na kuuleta wakati huu wa tatu tulionao, yani wakati wa urejesho wa mamlaka. Ndani ya wakati wa urejesho mamlaka ndipo unapowakuta mitume na manabii. Kwa nini? Kwa sababu urejesho na mamlaka hauletwi na mwinjilisti, ila unaletwa na manabii kwa kushirikiana na mitume. Na kazi ya mwinjilisti ilikuwa ni kuhubiri wakati huu wa tatu. Hebu tuangalie kile alichokuwa anahubiri marehemu Bishop Dr. Moses Kulola kuhusu siku za mwisho na kuwataka watu kutubu. Biblia inapoongelea kuhusiana na siku za mwisho haimaanishi siku ya unyakuo. Hapana, inamaanisha siku za Roho Mtakatifu, kwa sababu kuna siku kuu ya Bwana na kuna siku za mwisho. Siku kuu ya Bwana Ni ile miaka ambayo Bwana wetu Yesu Kristo alipokuwa duniani, alipokuja ile miaka yote alipoishi duniani, ndiyo siku kuu ya Bwana. Lakini siku za mwisho ni siku za uvuvio wa Roho Mtakatifu ambazo ndizo tunazoishi kwa sasa. Waefeso 3:5. Siri hiyo hawakujulishwa wanadamu katika vizazi vingine, kama walivyofunuliwa mitume wake watakatifu na manabii zamani hizi katika Roho. Ujio wa Bwana unakuja namna gani? Katika kuelewa, watu walielewa vibaya kuhusiana na mahubiri ya mwinjilisti mahiri sana mzee wetu Kulola kwamba Bwana yu aja, wanadhani ndio wakati wa unyakuo wa kanisa. Watu wakaacha kufanya kazi na kuendelea kumngoja Bwana aje, lakini tangu wameanza kumngoja Bwana mpaka sasa bado hajaja. Swali ni je, mzee marehemu Bishop Dr. Kulola aliwadanganya watu? La hasha, hakuwadanganya, bali walimuelewa tofauti na alichokuwa anamaanisha. Hapa nitaenda kuelezea alichokuwa anamaanisha. Kwenye huu wakati wa tatu wa urejesho wa mamlaka, ndipo utabiri wa mahubiri ya mzee wetu Moses Kulola unapotimia baada ya Bwana Yesu kuja duniani kupitia nabii mkuu Mheshimiwa Dr. GeorDavie. Hebu nisikilize kwa makini ili upate kuelewa vyema. Mahali popote katika Biblia nabii mkuu alipoonekana, ndipo watu walipomtukuza Mungu akisema, hakika wazee wetu walituambia kuwa Mwenyezi Mungu atawakumbuka na kuwaletea nabii wake yote atakayowaambia, msikilizeni. Kumbukumbu la Torati 18:18. Mimi nitawaondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zao, mfano wako wewe, nami nitatia maneno yangu kinywani mwake, naye atawaambia yote nitakayomwamuru. Lakini pia tuangalie wakati wa Agano Jipya. Luka 7:16. Hofu ikawashika wote wakamtukuza Mungu wakisema, nabii mkuu ametokea kwetu na Mungu amewaangalia watu wake. Hivyo mzee wetu Moses Kulola, yeye kama Yohana Mbatizaji, alitengeneza njia, sauti yake ilisikika Tanzania, Kenya, Uganda, Kongo, Zambia na Malawi, akisema tubuni maana Bwana yuaja. Na sasa Bwana amekuja kupitia nabii wake mkuu, akisema na kuongea na watu wake wazi wazi bila mafumbo. Kwa kazi zaidi za kinabii kuliona hilo na kulijua hilo, ingia YouTube, andika neno GeorDavie TV, utaona ishara, miujiza na ajabu Mungu anazotenda kupitia nabii mkuu Mheshimiwa Dr. GeorDavie, ambaye wazee wetu walinena ujio wa habari zake. Bwana Yesu akitaka kuja duniani huwa anatumia mwili ambao mwili huo mtauona, na kanuni hii hata shetani anaijua. Ndio maana alipotaka kumdanganya Hawa kwenye bustani ya Eden, aliutumia mwili wa nyoka, kwa sababu kama ilivyo Mungu ni roho, hata shetani naye ni roho. Hawezi kuja ulimwenguni kwa roho, lazima atafute mwili. Ndio maana wakati wa kukemea pepo hatulioni, ila tunaona mwili wa mtu ambaye amepagawa na yule roho mchafu wa shetani. Kadhalika hata Bwana Yesu anapokuja duniani anatumia mwili wa mmoja wetu aliyemteua na kuja kukaa kati yetu kama Biblia isemavyo. Kutoka 7:1. Bwana akamwambia Musa, angalia, nimekufanya wewe kuwa kama Mungu kwa Farao, na huyo ndugu yako Haruni atakuwa nabii wako. Hili andiko linaonyesha jinsi gani usivyoweza kumtenga Bwana wetu Yesu Kristo na nabii wake. Hivyo hili linamaanisha kile alichokuwa amekitabiri mzee wetu Kulola, kwamba Bwana yu aja, ameshakuja tayari na kuleta ufalme wake kwa watu wake kupitia nabii wake mkuu. Hivyo kuendelea kukaa kwenye enzi ya wokovu wa kuokoka na kwenda mbinguni Hapo hapo wakati una majukumu ya kufanya katika ufalme wa Mungu kunaweza kukusababishia matatizo. Ni kama Yohana Mbatizaji alimtabiri nabii mkuu Yesu Kristo kwamba anakuja, na alipokuja alitakiwa kuacha kile alichokuwa anafanya na kuungana na ule utabiri aliokuwa na utabiri. Lakini kwa sababu hakuwa tayari kuacha, ndipo watu walipompelekea taarifa kuwa yule aliyembatiza na kumtabiri huduma yake inazidi kukua kuliko yako. Ndipo Yohana Mbatizaji alipojibu kwa unyonge na kusema, yeye azidi mimi nipungue. Ndivyo ilivyo kwa watumishi wengi, badala ya kwenda na huu wakati wa urejesho mamlaka kusikiliza kwenye zamu hiyo, wao wamebaki na mahubiri ya wakati wa pili wa wokovu, wakiwaambia watu tunaondoka sasa kwenda mbinguni. Mpaka kufikia hapa, natumai umeelewa vyema kabisa. Muandaji wa makala hii ni Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu, na imeweza kusomwa nami Richard Shio, The Rich Voice. Tafadhali usisahau kulike, kusubscribe na kushare.